Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, tupo katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi huu tunatakiwa tufunge funga zetu na kuboresha amali zetu na akhlaqi zetu, na moja katika mambo muhimu sana hasa kwa wale waliokuwa wanapiga pande wazee wao, mama zao na baba zao. Hii ni nasaha kwao, msipoteze saumu zenu mkaziharibu, msipoteze amali zenu, rudini kwa wazee wenu. Kwa kila aliyempiga pande mzee wake hajenda kumzuru siku nyingi, na ilhali masafa madogo tu baina yake na huko anapokaa, ikiwa hakai kwake, anakaa kwa dadake, kwa kakake, kwa mdogo wake, kwa ndugu zake, popote pale huyu mama au baba anahitajia wewe umzuru. Umzuru kama utaweza kila siku basi bora, kila siku mbili tatu, pigie simu, muulize, tizama haja zake, nenda ucheke, uoneshe utiifu mbele yake. Wengi tunajua watu wanafanya ibada kweli kweli, wanasoma Qur'ani, wanafanya mazuri, lakini yote haya bure bure, ikiwa anakaa mwezi mzima hajamwona mamake, na masafa baina kwake na kwa mamake dakika 5, 10, robo saa, dakika 20. Wallahi mtu anaharibu amali zake zote nzuri, anajiona yeye anafanya mazuri, kumbe anaharibu. Kwa sababu ya nini? Ule mama mtu tu kukereka ndani ya moyo wake, kwa nini mwanangu huyu haji kunitembelea? Mtoto amekuwa muasi kama hivi. Mama mtu akiwa na kinyongo, mama mtu akiwa na huzuni kwamba ana hamu ya kumwona mwanawe na mwanawe huyu anampiga pande. Wallahi kosa kubwa sana. Mwenyezi Mungu alivyoweka kuwafanyia wema wazee baada ya kumwabudu yeye, kama ilivyokuja katika aya 23 sura Isra, waqadha rabbuka, ameshapitia hukumu yake Mola wako ya Muhammad, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, usimwabudu yote ila yeye, wa bil walidaini ihsana, na wazee wawili kuwafanyia ihsan. Kuna neno moja inaitwa ihsan lilwalidain, kuwafanyia wema wa kila aina, na hapa ndio inakuja birri lilwalidain, kuwafanyia birri. Na birri bi maana kila jema ni katika, inaingia katika birri. Al-abrar, wale watu wanaostahili pepo, innal abrara la fi na'im. Uwe barun liwalidaika, uwe mwema kwa wazee wako, utiifu wa hali ya juu. Kuna neno linatumika taa na neno linatumika bir na neno linatumika ihsan kwa wazee, lakini hii taa hasa maana yake hakuna taa ila kwa wazee wawili basi, kwa astaghfirullah, hakuna taa ila kwa Mwenyezi Mungu tu, kwa kupitisha amri zote. Na hapa ndio tunapochanganya maana baina albir na taa. Kujua maana ya taa ni hasa amri za Mwenyezi Mungu zikija, basi lazima na za Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wakitoa amri basi lazima zitiiwe. Taa inaitwa hapa. Naam, wa atiu Allah wa atiu Rasul. Na kwa wazee imekuja mara moja tu kutumika negatively, kinyume, kwamba wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, wafanyie kila la wema wazee wako, lakini usiwatii katika jambo la kufur, la ushirikina, fala tuti'huma. Kwa hivyo unaona kwamba katika taa kuna wakati kwamba usimtii mzee wako anapotaka kukupeleka kwenye upotofu akakulazimisha, lakini ihsan ni wema na albir ni wema ambao unatakiwa ufanye ndani yake, kwamba unaweza ukakataa kitu ambacho Mwenyezi Mungu ameliamrisha isifanywe. Kwa hivyo kuna taa lilwalidain, lakini hatusemi taa, tunasema birri lilwalidain wa ihsani lilwalidain. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Kwa hivyo tuwafanyie wazee wetu ihsani na tusiwatii watupokutia kwenye upotofu na ushirikina. Lakini katika kila jambo, hata kama wewe hulipendi, lakini wao wanalitaka na wanalipenda, madhara halisababishi madhara yote.
Madhal halikutii katika kumasi Mwenyezi Mungu, basi kuwatii wao ni bora, kutekeleza amri zao. Naam, na mbele ya rai zao usije ukazigeuza, ikiwa rai hizo haziendi kinyume na sheria, lazima uzikubali, hata kama wewe moyo wako unanyongeka kwamba hulipendi jambo. Kwa hivyo hapa ndio kuonesha aina ya bir. Na wengi wanapokuwa wanazungumza baadhi ya mambo nyumbani, husimama watoto mbele ya wazee wao kwa jeuri na kupinga na kuonesha hali kwamba hawajaridhika kabisa. Hii ni kinyume na albir na ihsan kwa wazee wawili. Inapokuja amri wa sahibhuma fi dunya maarufa, hata ikiwa unafanya mambo ambayo wewe huridhiki nayo, lakini musahaba, kuwa nao kwa wema na kwa kuwasikiliza matarajio yao, haya mambo ni muhimu sana kutekeleza kwa wazee wako. Inaweza kuwa wewe unatii, unawatekelezea mambo yao yote wanayotaka, hata moja huliachi, lakini katika utekelezaji unakununa tu kila unapofanya jambo, huonyeshi ucheshi, huonyeshi kufurahi, huonyeshi mbele yao kabisa kama umeridhika. Lakini mimi nakufanyieni kwa sababu Mwenyezi Mungu ameniamrisha nikutekelezeni mambo yenu. La, wallahi haitoshi kabisa. Bora usiwape kitu unachotaka kuwapa, ukaona kwamba ndio unafanya lile lilostahili kufanya. Lilostahili kufanya hasa unapowapa na uoneshe kwamba wewe umeridhika, uoneshe furaha na bashasha katika nini, utekelezaji wako. Hapo ndio itakuwa taa imefatana, taa ambayo kutii wazee umeambatana na ile kuwafanyia wema. Kuwafanyia wema ni kuwaridhisha nyoyo zao zikaridhika, zikawa kunjufu, basi lina umuhimu sana. Hata unaweza wewe ukafanya nyoyo kunjufu bila hata kutekeleza baadhi ya mambo kwa hikma zako na rai zako nzuri, ukaweza kuwa convince, ukawafanya wakubali kwamba hili jambo huwezi kulifanya, na wakaridhika kwa moyo kunjufu kabisa. Hapo imekuwa umefanya bir. Naam, umefanya bir ambayo Mwenyezi Mungu anataka kufanya. Ndio ihsani yenyewe. Si lazima kwamba kila kinataka kutekelezwa utekeleze ikawa ndio ihsan. La, wallahi, mengine inaweza hata ikawa unashindwa wewe kimali, kinguvu, kwa njia yote ile unashindwa kutekeleza, hapo una njia ya kufanya ihsan pia kwa kuwaridhisha kwamba jambo huwezi kulifanya. Kwa hivyo tutaendelea maudhui inshallah. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tunaendelea na kuwafanyia wema wazee katika mifano ambayo wanatupa watu ahli as-salaf salih, wa wema waliotutangulia. Kwa mfano Az-Zuhri anasema qala al-Hasan ibn Ali, kana al-Hasan ibn Ali, Hasan ibn Ali ibn Abi Talib anasema kana la yaakulu maa ummihi, alikuwa hali kabisa pamoja na mamake. Wa kana abaru nas biha, na alikuwa ni mwenye kufanya wema kuliko watu wote. Faqila lahu fi dhalika, alipoambiwa kwa nini huli na mamako, faqala, akasema akhafu an akula maaha, naogopa nisije nikala naye, fatasbiqu ainuha ila shay'in min at'am, likawa jicho lake limetangulia kwenye sehemu yote katika chakula, kipande cha nyama au kuna mbatata au kuna chochote katika sahani pale, jicho lake limetangulia mkono wangu, ya ala shay'in min at'am wa ana la adri, na pengine mimi sijui, faakulahu, halafu nikala kipande kile, faakuna qad aqaqtuha, inakuwa kama ndio nimefanya aq. Na aqaq, aq ni maana kwamba kuwafanyia uovu wazee. Hii ni kauli ya nini? Kauli ya kuonesha birrul walidain katika manzila gani ya kuwafanyia wema. Na mmoja alitoka rajula min ahli al-Yaman, kutoka Yemen, alimbeba mamake shingoni huko amembeba, faja'ala yatufu biha hawla albayt, akawa anatufu naye katika al-Kaaba, na huko anasema inni laha ba'iruha almudallal, Kwangu mimi kwa mamangu huyu ni kama ngamia anaelekezwa. Idha dha'altu rikabuha, ikiwa ngamia wanatisha wapandaji wao, lam adhar, mimi simtishi mamangu. Wama hamalatni akthar, na ilhali yeye kwa kunibeba tu amenibeba zaidi kuliko mimi ninavyombeba yeye. Ikisha akamwambia Ibn Umar, Abdullah ibn Umar anaambia, atarani jazaituha, unaonaje sishamlipa jaza yake kwa kunilea mimi? Faqala Ibn Umar radhiyallahu anhuma, Ibn Umar kasema kumwambia, la abadan, hujamlipa chochote, wala bizafrati wahidatan, wala bizafratin wahidatin min zafarati alwilada, hata kwa ule ukelele wa kuuma pale anapotaka kuzaa, ukelele mmoja. Maana mama mtu anapozaa pale ukelele mwingi unatoka, sigh, ana sigh, she sighs, anaguna, anapiga kelele, ana nini. Kwa hiyo ule ukelele mmoja tu, wacha mambo yote yanofuatia baada ya kukuzaa na kukulea na kukutazama, ule ukelele mmoja basi hujamlipa bado katika maumivu anayopata ya uzazi. Kwa hivyo hivi ndivyo wanavyofundisha wale wema wa mwanzo, namna gani na thamani gani ya kuwafanyia wema wazee. Muhammad ibn Sirin katika watu wenye kueleza ndoto hawa, katika maulama wakubwa hawa, katika tabi'in hawa walikuwa na mifano mingi wametoa, akina grupu ya Muhammad ibn Sirin na Hasan al-Basri na wenzao na Ibn al-Mubarak na wengineo. Muhammad ibn Sirin anasema, man masha baina yaday abihi faqad aqahu, yeyote anayekwenda mbele ya babake basi amefanya uasi kwa mzee wake. Ila an yamshi yumitu al-adha, ila ikiwa anakwenda mbele kwa ajili ya kuondoa ondoa mambo kama mawe au kuondoa kuna misumari, kuna njia mbaya, yani kusafisha safisha kwa ajili ya mzee wake apite bila kudhurika, bila kuumia yani. Ikiwa yumitu al-adha an tariqihi, ikiwa anamuondoshea yale yenye kuudhi, yale maganda mfano ya ndizi asije akamtelezesha akaanguka. Ikiwa anafanya hilo basi yeye atangulie, kama si hivyo ni uovu. Naam. Waman daa abahu, na yule ambaye anayemwita kwa baba, anayemwita babake biismihi, kwa jina lake, ile kumwita babako kwa jina lake, faqad aqahu, basi amemfanyia ubaya, amefanya uasi. Ila an yaqula ya abati, ewe babangu. Naam, kisema hivyo sawa. Baada ya Allah kukuleta wewe duniani, kazi walioibeba babako na mamako katika kukulea na wakati uko dhaifu na kufanyia kila ulichokuwa ukikihitajia. Kwa hivyo mpaka ulipofika na nguvu zako, unawageukia wazee wako wakati wao na kuhitajia wewe. Je, uko wapi na kauli fa ahsin ila man ahsana ilaika, mfanyie wema yule aliyekufanyia wema. Ikiwa hilo jambo anatufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafanyie wema waliokufanyia wema kwa watu wa desturi, vipi basi wema wazee wako wawili utaweza kuwafanyia wewe? Kadiri utakachofanya, hata ufanye nini, basi hutolipa kabisa yale waliokufanyia wazee wako. Wazee wako wawili hawawezi kulipika kwa jambo lolote, na kwa hivyo fanya juhudi kubwa utakayofanya katika uwema ili umridhishe Mola wako tu, lakini hasa kwa kulipa hutaweza kulipa. Na hilo wazee wako wako radhi juu yako pindipo wewe kuwatekelezea mahitaji yao kwa nyoyo kunjufu, ukiwatekelezea kwa furaha na kwa unyonge na utiifu. Wakhfidhahuma janaha dhulli min arrahma, wateremshie mbawa za udhalilifu zilizojaa rehma katika moyo wako. Hawa ndio wazee wanapotaka wanapofika utu uzimani. Naam, kama wale waliosema kwamba ingelikuwa magazeti yote ya duniani Nikajaribu kuandika ndani yake, ewe mzee wangu Alghali, Abi Alghali, ewe mzee wangu uliokuwa tunu kabisa, kama nitaandika magazetini mote ili kueleza yale mapenzi yangu na heshima yangu ninayokuwekea wewe na ihtiramu yangu juu yako wewe, ili nikuoneshe yale yaliyokuwa moyoni mwangu, basi siwezi kuelezea hata kidogo yale niliyokuwa nayo, mapenzi yangu makubwa yaliokuwa adhimu. Mwenyezi Mungu akuhami, Mwenyezi Mungu akupe himaya, ewe baba uliokuwa tunu kwangu mie, uliokuwa mtukufu kwangu mie katika maisha yangu mie. Ewe mamangu mpenzi, ewe mama uliyepandisha katika moyo wangu mapenzi ya Allah na ukazamisha katika moyo wangu aqida ya tauhid. Ewe uliyekuwa mama wa mapenzi na muallim wa kufundisha tabia njema na dada wa kunipa nasaha na kuniongoza, nasaha zako, maongozo yako ni nuru ambayo naiendea katika maisha yangu. Kicheko chako ni ubaridi, upole ninaopata na kuniondoshea.